Na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Tunakushukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine tena hii. Twende tukasikie ujumbe wa neno lake. Asante Bwana kwa kuwa Mungu unatupenda. Umetupa neno ili Mungu tujifunze mapenzi yako. Na mapenzi yako Mungu yatusaidie kuishi sawa sawa na makusudi yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Tutaendelea na kichwa cha somo ambacho tumekianza majuma kadhaa yaliyopita. Kichwa cha somo kinasema mbinu za kututoa katika changamoto. Mbinu za kututoa katika changamoto. Na tumekwisha kujifunza mbinu kadhaa wa kadhaa ambazo zinatusaidia kututoa katika changamoto. Mbinu ambazo zinatusaidia kututoa katika shida ambazo tunakutana nazo. Mbinu ambazo zinatusaidia kututoa katika nyakati ngumu ambazo tunapitia. Tunapopita katika mazingira magumu, tunapopita katika nyakati ngumu, Mungu huwa ameandaa njia mbalimbali za kututoa watu wake wakati ambapo tunapitia katika mazingira magumu. Na leo hii tunaangalia mbinu ya saba ambayo Mungu ametupatia ili tupate kujifunza. Lakini kwa wale ambao wanaijua tupate kukumbushana. Lakini si tu kukumbushana, Mungu kuna kitu anataka aongezee ndani yako. Na tumekwisha kujifunza mbinu kadhaa wa kadhaa kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo kama hujapata kujifunza mbinu ya kwanza hata ile ya sita, unaweza ukafuatilia vipindi vya nyuma kwa njia ya mtandao kwenye ukurasa wa YouTube, ukurasa wetu wa YouTube. Pale utakutana na mafundisho ya ambayo yanaeleza mbinu za kutoa katika changamoto. Na leo mbinu yetu ya saba inasema msifu Bwana katika changamoto unayopitia. Msifu Bwana katika changamoto ambayo unapitia. Tunajua kabisa katika changamoto ambazo tunapitia zipo mbinu mbalimbali ambazo tumezitumia, ambazo tumeziapply ili zipate kutusaidia kutoka katika changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Na vipindi vya nyuma nilisema yawezekana changamoto ambayo unapitia njia yake ya utatuzi si njia ile ambayo ulitumia changamoto ya juzi kutatua na ukavuka. Yawezekana changamoto hii inahitaji mbinu nyingine ambayo Itakusaidia kuvuka kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo tunapojifunza somo hili, Mungu anaachilia ndani yetu utajiri wa kutosha wa neno lake, wa mbinu ambazo ametuandalia, ili tunapokutana au tunapokuwa katika shida au changamoto au majaribu, Mungu anapotaka kutusemesha au Mungu anaposema na sisi katika nyakati ngumu, mambo ya kufanya ili tutoke katika changamoto, basi ukiwa na ufahamu wa kitu ambacho Mungu anasema na wewe, jambo la kufanya ili utoke kwenye changamoto, na ukalifanya hilo jambo, uwe una uhakika ya kwamba utatoka kwenye hiyo changamoto na kwenda ngazi nyingine. Kwa hiyo Mungu anapoachilia hizi mbinu katikati yetu, ni ili kwamba wakati ambapo tutakuwa tumebanwa, wakati ambapo tutakuwa kwenye changamoto, wakati ambapo tutakuwa tupo kwenye shida, wakati ambapo tutakuwa tupo kwenye taabu, wakati ambapo tutakuwa tupo kwenye mateso, wakati ambapo tutakuwa tupo katika hali ngumu ya kusononeka, wakati ambapo majirani hawatakuwa hawapo upande wetu, wakati ambapo ndugu hawatakuwa upande wetu, wakati ambapo mume wako au mke wako hatakuwa upande wako, wakati ambapo watoto wako hawatakuwa upande wako, Mungu aliye hai yeye atakuwa upande wako. Na kama Mungu akiwa upande wako, kuna vitu atakusemesha, na hivyo vitu akisha kukusemesha anahitaji uvifanye, na ukisha kuvifanya hivyo vitu, Mungu anakupa neema ya kuvuka, ya kuzishinda hizo changamoto na kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbinu yetu ya leo inasema msifu Bwana katika changamoto unayopitia. Kwa hiyo katika mbinu hii, maanake Mungu anaweza akakusemesha kwamba umsifu yeye wakati wa magumu ambayo unayapitia. Yawezekana ni sahi au ni wakati ujao. Kwa hiyo nakuongezea maarifa na kuongezea hazina. Uweke hazina hii moyoni mwako, uweke hazina hii kwenye ufahamu wako, uweke hazina hii kwenye tafakari yako, ya kwamba kuna siku ukiwa katika changamoto, Mungu anaweza akakusemesha jambo hili ya kwamba umsifu yeye katika changamoto hiyo ambayo unapitia ili upate kuvuka. Kwa hiyo kama hutaelewa ya kwamba ni mbinu mojawapo ya kukutoa katika changamoto, utashindwa kumwelewa Mungu na utashindwa kuvuka kwenye hiyo changamoto, kwa sababu maarifa ya Bwana hayatakuwa ya kutosha ndani yako. Kwa hiyo Mungu anapotupa mbinu hii ya kumsifu yeye, kuna jambo anatupa maelekezo. Sasa tusome kile kitabu cha Zaburi, ile Zaburi ya 96. Zaburi ya 96 ule mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Bwana linasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni uokovu wake siku kwa siku. Amen. Neno hili ambalo tumelisoma katika kitabu hiki cha Zaburi ni neno ambalo Daudi anawaambia watu wamsifu Bwana, watangaze wokovu wake siku kwa siku, walibariki jina lake Bwana, na si siku moja tu, ila ni siku kwa siku. Maana yake kila siku, kila wakati, kila saa, Mungu anahitaji tumwimbie, anahitaji tumsifu, anahitaji tutangaze wokovu wake, anahitaji tulibariki jina lake. Sasa neno hili ambalo tumelisoma linafanania sana na neno kutoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ile sura ya 16 ule mstari wa kwanza hata ule wa 36. Kwa hiyo ili uielewe hii Zaburi ya 96, rejea kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza hata ule wa 36. Biblia inaweka wazi ya kwamba ulikuwa ni wakati ambao Daudi amefanikiwa kujenga hema kwa ajili ya kumfanyia Bwana ibada. Na Daudi alipofanikiwa kujenga hema kwa ajili ya kukutanika Wayahudi ili wapate kumwabudu Mungu, Biblia inaeleza ya kwamba mara tu baada ya Daudi kufanikiwa, sanduku la Bwana lililetwa na kuwekwa ndani ya lile hema. Kwa hiyo wakati ambapo lile sanduku limewekwa ndani ya lile hema, Daudi ndipo sasa akasema haya maneno ambayo tumeyasoma katika hii Zaburi ya 96 mstari wa kwanza hata wa pili. Lakini ukiendelea kusoma Zaburi hii yote ni maneno ambayo Daudi aliyasema wakati ambapo sanduku la Bwana limewekwa au limeingia ndani ya hema ambayo Daudi aliitengeneza. Ndipo Daudi anasema, anawaambia watu sasa, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Kwa hiyo ile nafasi ya uwepo wa Mungu ndani ya lile hema, Mungu hakuwekwa tu kama pambo, ila Mungu aliwekwa pale ili watu wapate kumwimbia, watu wapate kumsifu, watu wapate kulibariki neno, kulibariki jina lake, watu wapate kumsifu Bwana, watu wapate kumwabudu Mungu, watu wapate kutangaza wokovu wa Bwana siku kwa siku. Kwa hiyo ni wakati ambapo Daudi alikuwa anafurahia uwepo wa Bwana ndani ya lile hema, kwamba si hema tu bali ni hema pamoja na Bwana. Kwa hiyo kama ni hema pamoja na Bwana, basi watu wote imewapasa wamsifu yeye. Kuna msamiati mdogo nataka tutazame hapa. Na huu msamiati nimeweka kwa njia ya swali. Na swali linasema, je, mwanadamu anaweza kumbariki Mungu? Kwa sababu Daudi anawaambia watu, libarikini jina lake, mwimbieni Bwana. Ile Zaburi 96 mstari wa pili, mwimbieni Bwana, libarikini jina lake. Je, mwanadamu anaweza kumbariki Bwana? Au mwanadamu anaweza kumbariki Mungu? Ni msamiati kidogo wenye utata. Msamiati huu uliotumika katika lugha ya Kiswahili unawafanya wasomaji wengi sana waanze kuwa na fikra tofauti tofauti. Ni kwa jinsi gani mwanadamu anaweza akambariki Mungu, wakati kikawaida tunajua baraka zinatoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo, na si kutoka kwa mdogo kwenda kwa mkubwa. Kama vile ambavyo tunaona maandiko yakieleza namna ambavyo akina Ibrahim waliwabariki watoto wao, akina Isaka waliwabariki watoto wao, na watumishi wengine wengi tu namna ambavyo waliwabariki watoto wao. Sasa je, inakuwaje mwandishi anasema tulibariki jina la Bwana, yani tumbariki Bwana? Na watu wengi wakasema Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mwanadamu kumbariki Mungu, kwa sababu Mungu ni mkubwa kuliko mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anapaswa kuwabariki wanadamu na si mwanadamu kumbariki Mungu. Sasa nataka utafakari kidogo, ni kwa nini mwandishi anatuambia tumbariki Mungu? Ukitazama lugha iliyotumika katika uandishi huu ya kwamba mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tafsiri ya neno libarikini jina lake limefichwa ndani zaidi. Si rahisi kuona kwa haraka haraka kwamba je, mwanadamu anaweza kumbariki Mungu? Lakini ukizama ndani ya tafsiri ya kithiolojia ya hili neno libarikini jina lake, utagundua mambo yafuatayo. Na kabla hujagundua mambo haya, tafsiri mbalimbali za Biblia kama Kiingereza kimeandika praise his name, praise his name, yani tulisifu jina lake, tulisifu jina lake. Kwa hiyo ukitazama kwa haraka haraka ndani ya neno libarikini jina lake, ndani yake unakutana na maneno mazuri ambayo mtu mmoja anaweza akatamka hayo maneno mazuri kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kumbuka, baraka ni inaambatana na maneno mazuri, maneno ya ushindi, maneno yenye kibali, maneno yenye nguvu. Kwa hiyo Biblia inapotuambia kwamba tulibariki jina lake, ukizama ndani kwenye lugha ya Kiswahili hasa iliyotafsiri kutoka Biblia kutoka kwenye Kiingereza kuja Kiswahili, unakuta tafsiri ya kulibariki jina la Bwana si kwa jinsi ambavyo sisi tunaelewa kwa lugha ya haraka haraka. Kwa hiyo maana iliyojificha katika msamiati huu ni kwamba, moja, kuna maneno kama manne ambayo Mungu ameniambia ili tukumbushane na tuwekane sawa. Jambo la kwanza, Mungu anatuambia kupitia huu msamiati walibarikini jina lake, ni moja, kusifu uumbaji wa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kusifu uzuri wa Bwana. Kama tumesifu uumbaji wa Mungu kwa jinsi ulivyo mzuri, basi na yeye aliye muumbaji, basi na yeye ni mzuri. Kwa hiyo tunaposifu uumbaji wa Mungu kunaambatana na kusifu uzuri wa Mungu. Lakini tatu ni kusifu matendo makuu ya Bwana ambayo ameyatenda, ikiwa ni pamoja na uumbaji, ikiwa ni pamoja na kuokoa taifa la Israeli kutoka utumwani Misri, kwa jinsi ambavyo aliwapigania na kuwashindia vita mbalimbali. Lakini pia kitu cha nne, tunamsifu ni kwa sababu yeye ndiye anayestahili hizo sifa na si miungu wala wanadamu au kiumbe chochote kile. Kwa hiyo Biblia inapotuambia kwamba tulibariki jina la Bwana, linakupa taswira ya kuangazia uumbaji wa Bwana, ya kuangazia uzuri wa Bwana, ya kutangaza uwezo wa Bwana, ya kwamba imekupasa wewe kumsifu Mungu kwa ukuu wake na uwezo wake, kwa kuwa yeye peke yake ndiye anayestahili hizo sifa, kwa kuwa yeye ndiye Mungu muumbaji. Kwa hiyo utakapolisikia neno hili ya kwamba tunalibariki jina lako Bwana, usije ukafikiri kwa maana ya kawaida ambayo tumezoea kwamba mtu mkubwa anambariki mtoto. Tunapozungumzia kwamba tulibariki jina la Bwana, maana tunatangaza ukuu wa Bwana, tunatangaza uwezo wa Bwana, tunatangaza matendo makuu ya Bwana, tunatangaza uzuri wa Mungu, tunatangaza uwezo wa Jehova, tunatangaza mamlaka ya kimungu, tunatangaza ile heshima ya Mungu, tunamtangaza Mungu kama yeye ndiye Bwana na Mwokozi wetu, kwa kuwa yeye peke yake ndiye ambaye anastahili sifa na heshima. Kwa hiyo mpaka hapo nafikiri utakuwa umeelewa kwamba je, mwanadamu aweza kumbariki Bwana au mwanadamu aweza kumbariki Mungu? Kwa hiyo ukiangalia hizi sifa au haya mambo manne ambayo nimekueleza yaliyopo ndani ya hii Zaburi 96 mstari wa kwanza na wa pili, utagundua ya kwamba hiki ndicho kitu ambacho Paulo na Sila walikifanya walipokuwa katika changamoto, wakati ule ambapo wamekamatwa kwa kusingiziwa, wamefungwa gerezani. Na walipokuwa kule gerezani, Biblia inasema kupitia kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura 16 mstari wa 25 ya kwamba walipokuwa gerezani wao walimwomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za sifa. Kwa hiyo katikati ya kumwomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za sifa, ndipo ambapo Mungu alionekana katika changamoto zao. Sasa basi, hii mbinu ya kumsifu Mungu katika changamoto unayopitia, jiandae ya kwamba Mungu anaweza kuja kukusemesha wakati ambapo unapitia katika magumu. Yawezekana sio saa hii au ni saa hii, Mungu akikusemesha fanya hivyo. Lakini kama ni baadaye, Mungu akikusemesha fanya hivyo. Hasa nini basi tunakiona hapa? Kuna vitu viwili katika hii point au katika hii mbinu ya kumsifu Bwana. Kitu cha kwanza, katika magumu unayopitia lipo kusudi la Bwana ndani yake. Katika changamoto yoyote ambayo unapitia, lipo kusudi la Bwana ndani ya hiyo changamoto ambayo unapitia. Na ndio maana sasa unapopitia katika hiyo changamoto, inakupasa usijizuie kumsifu Bwana kama Bwana amekwambia umsifu. Kwa kuwa kama utazuia kumsifu Bwana, kama utajizuia kumsifu Bwana katikati ya hiyo changamoto ambayo unapitia, uwe una uhakika ya kwamba unazuia kusudi la Mungu lisidhihirike katika hayo majira ambayo unapitia. Lakini kama utaruhusu kinywa chako kumsifu Bwana katika changamoto ambayo unapitia, ni kuhakikishia ya kwamba utakutana na kitu ambacho Paulo na Sila walikutana nacho kule gerezani. Lakini kitu cha pili, kwa njia ya kumsifu Mungu kwenye changamoto unayopitia, unaruhusu kusudi la Mungu lidhihirike. Na kwa jinsi ambavyo utaruhusu kusudi la Mungu lidhihirike, ndivyo ambavyo utaruhusu Mungu na ufalme wake na utendaji kazi wake upate kudhihirika mahali ulipo. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna changamoto, Kwa njia ya kumsifu Bwana hizo changamoto zinayeyuka. Kwa njia ya kumsifu Bwana hayo magonjwa yanaondoka. Kwa njia ya kumsifu Bwana hayo magumu yanakuachia. Kwa njia ya kumsifu Bwana kila gumu ambalo lilikuwa limekuandama linaondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu katikati ya changamoto ambayo unapitia, Mungu alikuwa na kusudi lake, na hilo kusudi lake ili lidhihirike ni lazima wewe upate kumsifu Bwana. Na katikati ya kumsifu Bwana kwenye hiyo changamoto ndipo ambapo unaruhusu Mungu apate kudhihirika yeye pamoja na ukuu wake. Anapodhihirika yeye pamoja na ukuu wake, kila zuio ambalo linakuwa limezuia wewe kwenda mahali fulani, hilo zuio linapata kuondoka. Kama vile ambavyo akina Paulo na Sila walipochagua kumsifu Bwana, walipochagua kumwimbia Mungu nyimbo za sifa, na walipochagua kumwimbia Mungu nyimbo za sifa, ndipo ambapo tetemeko likatokea. Na lilipotokea ile tetemeko, milango ya gereza ikaachia, zile kuta zikaachia, wakajikuta tu wamekuwa huru. Na ndivyo ambavyo Mungu ananihakikishia ya kwamba atakaposema na wewe kwenye hiyo changamoto ambayo unapitia, ndipo wakati ambapo hiyo changamoto itaondoka, ndipo wakati ambapo hayo magumu yataondoka, ndipo wakati ambapo hayo magonjwa yataondoka, ndipo wakati ambapo hiyo ndoa yako itatengemaa, ndipo wakati ambapo kila mpango wa adui ambao ulikuwa umekufunga unapata kukuachia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kusudi la Bwana ndani ya hiyo changamoto yako inakuwa limedhihirika dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendo wa Mungu, Mungu anatuhitaji tumsifu yeye. Haijalishi tupo katika nyakati gani, haijalishi tunapitia kitu gani. Unapitia nyakati za furaha, unapitia nyakati za huzuni, unapitia nyakati za vilio, unapitia nyakati za kukataliwa, za kuteswa, za kusimangwa. Katika hizo nyakati Mungu anahitaji kila kinywa kimsifu yeye. Weka hii kwenye kumbukumbu yako ya kwamba ipo siku, kama sio saa hii, Mungu atakusemesha kwa habari ya kumsifu yeye. Lakini kama sio saa hii, kama ni wakati ujao, basi ujiandae. Kuna wakati ambapo Mungu akikusemesha katika changamoto ambayo utakuwa nayo, ili uvuke, inahitaji wewe umsifu yeye. Na utakapochagua kumsifu yeye, ndipo ambapo yeye atadhihirika. Na akidhihirika yeye, kila kizuiacho mbele yako lazima kiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikutie moyo mtu wa Mungu. Usije ukaangalia tatizo ambalo unapitia lina ukubwa namna gani. Angalia ukubwa wa Mungu. Angalia ukuu wa Mungu, jinsi ulivyo mkuu kuzidi hilo tatizo ambalo unapitia. Na kupitia hilo ingia kumsifu Mungu, na Mungu lazima akuonekanie. Natamani tukaombe kidogo, Mungu akupe neema ya kumsifu katikati ya magumu ambayo unapitia. Yawezekana ni saa hii au wakati ujao, Mungu akuandae. Mungu akuandae. Mungu akuandae. Mungu akuandae. Lakini kama unajua ndani yako, maisha yako, mahusiano yako na Mungu hayapo sawa, Mungu hawezi kukusemesha jambo kama hili. Na ili Mungu akusemesha jambo kama hili, ni lazima kwanza muwe na ushirika naye. Na ili uwe na ushirika naye, lazima uwe tayari kuacha mambo ya ufalme wa giza, umpokee yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndipo aanze kukusemesha, na wakati anakusemesha upate kumsikia, na ukipata kumsikia upate kutenda kama jinsi yeye ambavyo anakusemesha. Kwa hiyo kama unajua ndani yako unaona kabisa mahusiano yako na Mungu hayako sawa, nataka tuombe maombi ya toba. Natamani uokoke, umpe Mungu maisha yako, maana yeye ndiye aliyekuumba, yeye ndiye anayekujua, na kusudi la wewe kuwa hai analijua yeye. Na ili akujulishe kusudi lako, ni lazima wewe uwe na mahusiano naye. Kama upo tayari kumpa Bwana maisha yako, Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa Bwana unanipenda, kwa kuwa Bwana umenichagua, umeniita kwa sauti yako, umebisha mlango, umebisha hodi mlangoni mwangu, nami Bwana ninakufungulia mlango. Ninaomba Bwana unipokee hivi jinsi nilivyo na dhambi zangu zote. E Yesu, ninaomba unioshe, unitakase kwa damu yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, naandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana, ninakukiri wewe saa hii ya kwamba wewe ndiwe Bwana wangu na Mwokozi wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watu hao ambao Mungu wameamua kutengeneza maisha yao na wewe Bwana. Mungu, ninaomba kwa jinsi ambavyo Mungu unasamehe dhambi na kusahau, nina uhakika ya kwamba Bwana umewasamehe dhambi zao, umefuta majina yao kwenye vitabu vya hukumu. Ee Mungu, umekwisha kusahau kabisa kwamba walikuwa dhambini. Umewapokea Bwana, umewaweka Mungu katika ufalme wako. Saa hii Mungu, ninaachilia nguvu zako juu yao e Bwana. Hizo nguvu e Bwana ziwe ndani yao Bwana, ziwasaidie kuanza maisha mapya ndani yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kitu ambacho kilikuwa kinawakamata na kuwatumikisha kwenye ulimwengu wa giza kiwaachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, hawa ni wako kuanzia saa hii na hata milele. Lakini tukaombe ili Mungu akuandae kwa ajili ya kukusemesha katika hili ambalo tumejifunza saa hii. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, unasema wewe huo unalituma neno ili litotoe katika maangamizi. Ndivyo ambavyo Mungu umelituma neno hili ya kwamba tunapokuwa katika changamoto mbalimbali, wewe Mungu utasema nasi ili tupate kukusifu. Na katikati ya kukusifu Bwana tutakuona Mungu. Mungu, ninaachilia nguvu zako Bwana kwa dada huyu, kwa kaka huyu, kwa mama huyu, kwa baba huyu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, wakati ambao atakuwa amepita katika magumu, utakapomsemesha e Bwana kuhusiana na jambo la kukusifu wewe, Mungu akapata kusikia sauti yako na kuitenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata huyo ambaye anapitia nyakati ngumu na changamoto ngumu saa hii e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu, ninaomba hizo nguvu zako e Bwana za utayari Bwana, za utayari Bwana, za utayari Bwana, hizo nguvu za utayari kwa ajili ya kusifu wewe Bwana katika changamoto ambazo anapitia e Mungu, zikawe ndani yake Bwana kuanzia saa hii. Mungu, kwenye ile changamoto asizione tena hizo changamoto, akuone wewe Bwana na ukuu wako, akuone wewe Bwana na uzuri wako, akuone wewe Bwana na mamlaka yako, akuone wewe Bwana na uwezo wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninaomba e Bwana, mpe moyo e Bwana wa utayari Jehova, mpe e Bwana moyo wa utayari Bwana wa kukusifu wewe Bwana katika magumu anayopitia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndiwe Bwana, ndiwe Bwana, ndiwe Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mwingine Bwana hawezi kuimba, mwingine Bwana hawezi kuimba. Oh Bwana, mpe maneno tu ya kukusifu Bwana, mpe maneno Bwana ya kukusifu wewe, mpe maneno Bwana ya kukusifu Bwana. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aliyoko ndani yake Bwana, oh huyo Roho Mtakatifu akamsaidie, akamsaidie, akamsaidie kutamka maneno ya kumsifu Bwana, kutamka maneno ya kumsifu Bwana, kutamka maneno ya kumsifu Bwana, ya kusifu ukuu wa Bwana, ya kusifu ukuu wa Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Oh Bwana, wewe Bwana muumbaji, wewe Mungu uliyeumba hii mbingu na nchi, wewe Bwana ambaye uliumba milima, mabonde, miti, wanyama, e Bwana wa baharini na wa nchi kavu, wewe Mungu ambaye uliumba anga ukaumba e Bwana na maumbo yote ya angani, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakusifu saa hii na kukutukuza saa hii kwa matendo yako makuu Bwana, kwa jinsi ambavyo Mungu uliokoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, kwa jinsi ambavyo Bwana ulituokoa e Bwana kwa njia ya msalaba, kwa njia ya msalaba Mungu ulikufa kwa ajili yetu. Wewe Bwana ulikufa ukazikwa ukashuka kuzimu ukamnyang'anya shetani mamlaka e Bwana. Oh Bwana, ulipomnyang'anya shetani mamlaka e Mungu ukafufuka kwa ushindi Bwana, ukatupa mamlaka hayo watoto wako Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu tunakusifu kwa matendo makuu e Bwana, kwa kutupenda, kwa kuacha mbingu, kwa kushuka kwako e Bwana katikati yetu, ili Mungu upate kutuokoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa na utukufu Bwana katika magumu ambayo e Bwana watoto wako wanapitia saa hii e Bwana, katika magumu ambayo wanapitia Bwana, katika changamoto wanazopitia Bwana, oh Bwana, e Bwana, ninaomba e Bwana ukawaonekanie. Lipo kusudi lako, lipo kusudi lako Baba, ninaomba hiyo kusudi ambalo e Mungu lipo limejificha katikati ya hiyo changamoto e Bwana, e Bwana, hiyo kusudi lako lidhihirike Bwana, lidhihirike Bwana kwa njia e Bwana ya kukusifu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kamata kinywa chako Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hicho kinywa ninakitakasa kuanzia saa hii kwa damu ya Yesu. Ni kwa ajili ya kumsifu Bwana, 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 ni kwa ajili ya kumsifu Bwana. Hicho kinywa ni chombo cha Bwana. Kuanzia saa hii kitamsifu Bwana. Nyakati za furaha, nyakati za huzuni, nyakati za vilio, nyakati za maombolezo, hicho kinywa kitamsifu Bwana. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye moyo wako, kwenye moyo wako, ili hiyo damu ikusaidie wakati wa magumu. Ukumbuke kumsifu Bwana, ukumbuke kumtukuza Bwana, ukumbuke kuliadhimisha jina la Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninakutamkia ushindi katika magumu unayoyapitia. Mungu kwa njia ya kumsifu yeye, Mungu amekuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba na kushukuru. Waweza kumshangilia Bwana makofi na vigeregere. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi